Ugonjwa wa figo ni moja ya magonjwa yasiyokuambukiza ambayo pamoja na sababu nyingine yanahusiana pia na ulaji usiofaa na mtindo wa maisha. Kitabu cha lishe na ulaji unaofaa kwa watu wenye magonjwa sugu yasiyokuambukiza cha mwaka 2014 kilichotolewa na Wizara ya Afya na Chama cha Ugonjwa wa Kisukari Tanzania TDA pamoja na Shirika la Kisukari Duniani WDF kinaeleza kuwa mgonjwa wa figo anatakiwa kuwa makini katika ulaji wa chakula. Anatakiwa kudhibiti ulaji wake kwa kufanya mabadiliko ya aidha kupunguza kiasi au kuacha kula aina fulani ya vyakula. Pamoja na ukweli kuwa kila mgonjwa hupewa ushauri wa ulaji kulingana na hali na matakwa yake, kuna baadhi ya ushauri ambao unawahusu wagonjwa wote. Vyakula hivi vinaweza kutumiwa na wagonjwa wa figo ili kuwawezesha kuimarika kila siku. Kabeji ni miongoni mwa mboga mboga ambazo hazina madini ya potassium kwa kiwango kikubwa, ambayo ni hatari kwa mtu mwenye ugonjwa wa figo. Katika kundi la mboga mboga, mgonjwa wa figo anashauriwa kula kabeji kwa wingi. Vyakula vingine vyenye kiasi kidogo cha potassium ni pamoja na maharage machanga ama green beans, karoti iliyopikwa, mahindi mabichi, tango, bilinganya, lettuce, mbata, kitunguu, giligilani, njegere, pilipili mbichi na spinach mbichi. Chakula hicho kinashauriwa kutumiwa na watu wenye tatizo la figo kwa sababu mwili hautumii nguvu kubwa kukimeng'enya. Nafaka nyingine zinazoweza kutumiwa ni shayiri, ngano na mahindi, lakini kwa kiasi kidogo. Kitabu cha lishe na ulaji unaofaa kinabainisha kuwa ni muhimu kuepuka vyakula vyenye protini nyingi, kwani metaboli ya protini huzidisha mabaki kama vile urea, amonia na creatinine ambayo tayari yako juu kwa mtu mwenye ugonjwa wa figo na kuleta madhara mwilini. Inashauriwa kula protini ambazo zinatumiwa na mwili kwa ufanisi bila kuacha mabaki mengi. Vyakula vyenye protini hizo ni pamoja na mayai, samaki, nyama ya kuku, maziwa na jibini. Kwa mujibu wa taasisi ya kimataifa ya elimu ya figo, inabainisha kuwa mwili huhitaji kalori kwa shughuli za kila siku na kudumisha hali joto, ukuaji na uzito wa kutosha wa mwili. Kalori hupatikana hasa kwenye carbohydrate na mafuta, na mahitaji ya kalori kwa wagonjwa wa figo ni kilokali 35 mpaka 40 kwa kilogramu moja kwa uzito wa mwili kwa siku. Kalori hupatikana kwenye vyakula vya carbohydrate kama ngano, nafaka, mchele, viazi, ingawa wanashauriwa kutumia nafaka zisizokobolewa.